Ambapo shughuli za maandalizi ya kongamano la kitaifa la wajumbe wa chama cha ANC zimekamilika kwa lengo la kuandaliwa hapo kesho hapa jijini Nairobi.
Kinara wa ANC Musalia Mudavadi anatarajiwa kufichua mwelekeo wa kisiasa atakaochukua mwaka huu, kwani ni mwelekeo ambao anashikilia kuwa utatetemesha nchi nzima kisiasa.
Mwanahabari wetu Sauti Nzito Vincent Oduor ana taarifa hiyo kwa kina.
Ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi ndipo zaidi ya wajumbe 6,000 wa chama cha ANC watakongamana Jumapili. Matayarisho yamekamilika kwa kinara wa ANC Musalia Mudavadi kuidhinishwa rasmi na kuzindua kampeni zake za urais, mbali na kufichua kile anachodai ni ajenda ya kutetemesha nchi kisiasa.
We have not invited our competitors. It must be very clear, because we are alive of the fact that we are going into a battle, and that battle requires us to prepare enough to handle our opponents.
Mudavadi atatoa msimamo wake wakati ambapo naibu wa rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga wamekuwa wakijaribu kumshawishi kujiunga na mirengo yao ya kisiasa.
Na mimi tubadilishe uchumi kwanza, tubadilishe uchumi kwanza.
Inaripotiwa kuwa naibu wa rais Ruto anaelewa kuwa wabunge wa mrengo wa UDA katika eneo la magharibi hawana uwezo wa kumletea idadi ya kura anazohitaji, ndio maana hivi majuzi amekuwa akimtaka Mudavadi kuungana naye. Aidha, Raila Odinga amekuwa akimtaka Mudavadi kujiunga na muungano wa Azimio, haswa baada ya kushirikiana naye katika uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2017 na kumwezesha Odinga kupata zaidi ya asilimia 65 ya kura za eneo la magharibi. Aidha, mwaka wa 2017 Mudavadi ndiye alikuwa meneja wa kundi la kampeni za Odinga chini ya muungano wa NASA, hali ambayo ilimfanya Odinga kujua utendakazi wake. Kwa sasa Mudavadi yuko katika muungano wa One Kenya Alliance ambapo inadaiwa wanasukumwa kuunga mkono azma ya urais ya Raila Odinga.
We've made it very clear. OKA will only make sense if the presidential candidate is none other than His Earthquakeness Musalia Mudavadi.
There is no crisis of unity in this country. Kenyans are united, and our priority is to revive the economy, and that is what His Earthquakeness, Honorable Musalia Mudavadi, is going to do tomorrow.
Wakenya sasa wanasubiri kuona iwapo Jumapili Mudavadi atakubali kujiunga na Ruto au Raila, ama iwapo ataamua kusimama imara hadi debeni jinsi alivyofanya katika uchaguzi wa mwaka 2013. Na kwengineko, chama cha DAP Kenya kinachoongozwa na mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi kimepigwa jeki baada ya mbunge wa Lugari Ayub Savula kujiuzulu kama mwanachama wa ANC na kujiunga nacho. Mbunge huyo amepewa nafasi ya naibu kiongozi huku akitangaza kukitumia chama hicho kuwania ugavana kaunti ya Kakamega. Chama cha DAP Kenya ni mojawapo wa vyama tanzu vya Azimio la Umoja. Vincent Oduor, NTV.